Sababu ya tatu ni unene. Kunenepa sana, hiyo inapelekea misuli ya nyonga kukandamizwa na kupelekea uchi ama uke kulegea. Na uke kulegea ndo tunasema ile misuli ndio imelegea. Kwa hiyo uke unakuwa mpana. Kwa mara nyingi sana watu wanene wanakuwa na uke mpana. Baadhi ya watu wanasema hawa wanene wanakuwa na vishimo vidogo. No, wanaweza wakawa na sura ya uke mdogo, lakini ndani ni parefu. Unaweza ukaingia na akakuvuta, labda uzame na wewe moja kwa moja. Kwa hiyo unene pia ni moja ya sababu inayopelekea kuwa na uchi na uke mpana, kwa sababu misuli ya nyonga inavyokandamizwa ndio inapelekea uke kulegea. Kwa hiyo unene pia ni moja ya sababu ya kuwa na uke mpana. Ndio maana wanawake wanene wanapendaga sana wanaume wenye mashine kubwa. Kumridhisha mwanamke mnene ni lazima na wewe uwe na mashine kweli kweli ya kumfikia na stamina ya kuwepo pale kwenye ule mzigo. Sio, unanielewa? Ndio maana wanawake wanene sometimes wanapenda sana wanaume wembamba wenye mashine ndefu na kadhalika, wenye mashine pana. Yaani hawa mara nyingi wanakuwa wanachagua sana wanaume kwa sababu kuridhika kwao ni ngumu sana kutokana na hiyo changamoto ya uke kuwa mpana, lakini pia zile nyama nyama zao na kadhalika. Yako mengi ndio sababu ya kutaka mwanaume mwenye maumbile makubwa, lakini mojawapo inayosababisha uke kutanuka ama kuwa mpana ni unene.